Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
CCM oye! Sasa tia tena ile alisema UVCCM na makamu wake, itoshe hiyo, maana itifaki imesharejewa sana. Itifaki oye! Imezingatia oye! Mheshimiwa, mimi napenda sana nitoe salamu za chama kwa vijana wetu wa UVCCM ambao wamejizatiti na wakakamavu katika kufanya matembezi haya wilaya zote za Unguja na inshallah mwakani ikijaliwa na Pemba. CCM oye! Mheshimiwa, la mwanzo chama kinatoa pongezi na chama kinatoa hamasa kwa vijana wake na kitakisimamia. Hapana, hapana. Katika dhana ya maridhiano ya nchi hii, dhana ya umoja wa nchi hii, dhana ya mshikamano wa nchi hii, wakimwaga mboga sisi tusimwage unga. Tunapika ugali na tunakula hivyo hivyo bila mboga. Sisi oye! Wakimwaga mboga tunapika, wakimwaga mboga tunapika huko sijasikia. Wakimwaga mboga tunapika, tunakula mbichi au tunakula vipi, lakini tunasonga, tunakula, hatumwagi, hatutishiki. Amani kuna mbele. Asante Mheshimiwa Rais. CCM oye!
Kama Chama cha Mapinduzi kilivyotuelekeza. Lakini mwisho kabisa, kabla sijakualika mkuu wangu, tuna ombi moja kwako. Taasisi ya Umoja wa Vijana, wazee wetu nyinyi mmeiasisi na kuiweka kwa lengo la kutulea na kutuoka sisi vijana. Tunazo fursa nyingi serikalini, lakini najua zinakubana kwa sababu ya sheria na kanuni ambazo zipo. Tunatambua ndani ya Umoja wa Vijana tunao vijana wengi mahiri wenye uwezo, uthubutu na nia ya kukusaidia, lakini kwa sababu ya kanuni na sheria nyingine zinawabana au zinakubana kuweza kuwaona vijana wako. Aliwahi kuzungumza mwenyekiti kakaangu Heri Dennis James, na mimi leo nakukumbushia na nitakuomba sana, zipo baadhi ya sheria zinakubana kuweza kuwateua baadhi ya vijana kuwa madisi na marasi. Najua umewaona baadhi ya vijana wanao uwezo wa kusaidia huo. Tukuombe sana, kama vile mapinduzi matukufu ya Zanzibar tunavyoimba, mzee wetu Abedi Karume aliwaongoza vijana wengine 14 katika kufanya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Sisi tunajua kwamba serikali ya mapinduzi ya Zanzibar
Wito wangu kwenye nyinyi Umoja wa Vijana ni kwamba muwe mstari wa mbele katika kuwaelimisha vijana wenzenu juu ya fursa mbalimbali zilizopo. Sambamba na hilo, msichoke kutumia mbinu tofauti za kuwaelimisha vijana wenzenu kuwa wazalendo na kuepuka kujiingiza katika vitendo viovu ikiwemo matumizi ya dawa za kulevya, udhalilishaji na vitendo vyote vya uvunjifu wa sheria. Ndugu vijana na ndugu wananchi, kauli mbiu ya matembezi haya inasema uchumi wa bluu kwa maendeleo ya viwanda, vijana tuchangamkie fursa. Napenda nikupongezeni kwa kubuni kauli mbiu hii yenye ujumbe mzuri na wenye hamasa. Nikuhimizeni basi kuifanyia kazi kwa vitendo kauli mbiu hii kwa kufanya juhudi za
Viva vijana, viva! Ndugu mgeni rasmi, tutaanza na zoezi la kukabidhi picha na tutakabidhi picha ya kwanza ya muasisi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na picha hiyo itapokelewa na kiongozi mstaafu UVCCM mkoa wa Kaskazini Unguja. Picha inayofuata ni ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Picha hiyo itapokelewa na msaidizi wa matembezi ndugu Mary Daniel Joseph kutoka mkoa wa Mara. Ndugu mgeni rasmi, picha ya tatu ni picha ya makamo mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, na picha hiyo itapokelewa na ndugu Abdul Hamid Hamadi, katibu wa CCM Malinyi. Ndugu mgeni rasmi, picha yetu ya nne na ndio ya mwisho kwa leo ni ya muasisi wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar, jemedari wetu, kipenzi chetu, baba yetu Abedi Amani Karume, na picha hiyo itapokelewa na kada wa Chama cha Mapinduzi dada yetu Lulua Salim kutoka mkoa Kaskazini Pemba. Ndugu mgeni rasmi, mara baada ya kumaliza kukabidhi picha, sasa atakabidhi bendera, na bendera ya mwanzo utakayokabidhi ni bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM, na bendera hiyo itapokelewa na kiongozi wa matembezi ndugu Pandu Salum Sungura, mwenyekiti mstaafu UVCCM Kaskazini Unguja. Ndugu mgeni rasmi, bendera ya pili utakayokabidhi ni bendera ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na bendera hiyo itapokelewa na ndugu Mary Daniel Joseph kutoka mkoa wa Mara. Ndugu mgeni rasmi, bendera ya tatu kwa siku ya leo itakayokabidhi ni bendera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na bendera hiyo itapokelewa na ndugu Abdul Rahim Hamid Hamadi, katibu wa CCM wilaya ya Malinyi mkoa wa Morogoro. Ndugu mgeni rasmi, kwa siku ya leo bendera yetu ya nne na ndio ya mwisho kwa ukabidhi itakuwa bendera yetu ya chama chetu kilichoasisi kilichoungana ASP na TANU kuzaliwa kwa CCM. Takabidhi bendera ya Afro Shirazi Party Na bendera hiyo itapokelewa na ndugu Pandu Salum Sungura, mwenyekiti mstaafu UVCCM Kaskazini Unguja. CCM oye! Viva vijana, viva! Katibu wa CCM ndugu Yusuf Ramadhan.